Ni Jumamosi katika oktava ya Pasaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko, sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyu akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hawa hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Ni siku ya kilele katika Oktoba ya Pasaka, na mwinjili Yohane anatukumbusha baadhi ya matukio mengine ya Kristo mfufuka mbele ya wale waliomwamini, lakini anatoa maelezo juu ya kemeo la Yesu kwa wale waliokuwa wanashindwa kuamini. Mwisho kwa yote, Yesu anatoa agizo kwa mitume wake, kwa waamini wake. Na agizo hili, mpendwa, ulibebe katika umakini, adhali wewe unayemfuata Yesu linakuhusu. Neno la Yesu ni hili: enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwamba ukweli huo unaookoa haupaswi kubaki kwenu. Imani hii katika Kristo inayopelekea watu kumwamini na kuokolewa ikahubiriwe kwa watu wote, kwa kila kiumbe. Hili ndilo agizo la Yesu, na mitume wanalipokea katika umakini wote. Ndio mwito wa kila Mkristo kuwa mhubiri. Nitahubiri vipi? Yawezekana kwa kauli zako za kuihubiri Injili ya Yesu, lakini yawezekana kwa fikra zako chanya zilizorutubishwa na Injili ya Yesu, hasa fundisho la upendo na msamaha, fundisho la udugu na amani. Ni kuhubiri. Ishi maisha safi ya Yesu. Imilikishe Injili ya Yesu katika maisha yako, na watu wakamwone Yesu akitembea katika wewe. Kauli zako zimwakisi Yesu, vitendo vyako vimwakisi Yesu, na utakatifu wa Yesu usomeke katika maisha yako. Zimika wewe na ubinafsi wako, anyanyuke Yesu na utakatifu wake katika maisha yako, katika vitendo vyako, katika kauli zako. Hii ndiyo njia halali, nzuri, ya kweli na halisi ya kupeleka Injili ya Yesu. Wewe ni Injili ya Yesu inayoishi. Uiishi kiuaminifu na watu wakamwone Yesu katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la